Iran imekataa amri ya mahakama ya Marekani inayoitaka kulipa faini ya dola milioni 180 kwa mwandishi wa gazeti la Washington Post kwa kumzuilia gerezani kwa madai ya kufanya upelelezi. Jason Rezaian alizuiliwa gerezani nchini Iran kwa muda wa siku 544 kabla ya kuachiliwa Januari mwaka 2016 katika mabadilishano ya wafungwa saba raia wa Iran waliokuwa wanazuiliwa Marekani. Mahakama ya Marekani imeamuru Iran kumlipa fidia Rezaian na familia yake kutokana na uchungu na mateso aliyopata pamoja na hasara ya kiuchumi waliopata. Wafuasi wa makundi ya Hezbollah na Amal wameshambulia waandamanaji wanaopinga serikali ya Lebanon mjini Beirut, jeshi likilazimika kuingilia kati kutuliza hali. Ripoti zinaarifu kwamba wanaume waliotumia usafiri wa pikipiki na wengine kutembea kwa mguu wakipaza ujumbe wenye matusi na kuimba nyimbo za kuunga mkono wapiganaji wa Kishia kutoka kundi la Hezbollah na Amal waliwasili kwenye kizuizi kilichokuwa kimewekwa barabarani na waandamanaji wanaopinga serikali kwenye barabara muhimu mjini Beirut na kuanza kuwashambulia waandamanaji hao. Waandamanaji wanaopinga serikali wamekabiliana na maafisa usalama kwa kurushiana vilipuzi vilivyotengenezwa kienyeji pamoja na mawe mjini Baghdad. Makabiliano yametokea siku moja baada ya maafisa wa usalama kutumia nguvu kuwatawanya waandamanaji, kusababisha vifo vya watu 9 na kujeruhi wengine kadhaa. Maandamano ya kupinga serikali Iraq yalianza mapema Oktoba na yameongezeka na kuwa makubwa sana tangu kuanguka kwa utawala wa Saddam Hussein mwaka 2003. Hadi sasa watu 339 wamekufa. Na nchini India, wafanyabiashara wameandamana kupinga kile wanachosema ni tabia zisizo sawa na zisizo za maadili za kibiashara zinazofanywa na duka la Flipkart linalofanya biashara kwa ushirikiano na maduka makubwa ya Kimarekani Amazon na Walmart katika mji mkuu wa India, Delhi. Wafanyabiashara wanataka kampuni hizo kuheshimu sera ya uwekezaji wa moja kwa moja wa kigeni ya India, la sivyo warejee kwao. Mapema mwezi Februari, India ilianzisha sheria mpya za biashara ya kutumia mtandao chini ya uwekezaji wa moja kwa moja wa kigeni ili kusaidia maelfu ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini wanasiasa walio karibu na Waziri Mkuu Narendra Modi wanasema licha ya kuwepo sheria hizo bado kuna mambo yanayohitaji kushughulikiwa.